Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, ya Rabbi antal kainu qabla kulli shay, المكون لكل شيء والكائن بعد كل شيء. إلهي أستحي أن أسألك وأنا أنا، ولكن كيف لا أسألك وأنت أنت. إلهي أستحي أن أسألك وأنا أنا، وكيف لا أسألك وأنت أنت. أستحي أن أسألك وأنا عبد المذنب، ولكن كيف لا أسألك وأنت الرب الرحيم. إن كانت ذنوبي لها حد وغاية، فإن عفوك لا أول له ولا نهاية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إذا وحد الموحد الواحد لا يجد في الوجود إلا الواحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين المخلصين. أما بعد، أيها الأحبة الأكارم، الجالس معنا فيها يجب أن تقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد. وتحيتنا إليك يا سيدي يا رسول الله يا أبا القاسم هي الصلاة والسلام عليك. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sala zetu kumswalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake, tunaunganisha hutuba iliyomalizika na hutuba hii inayofuata leo juu ya mama yetu Aisha. Al-yawmu yawmu sayyidatu Aisha, al-yawmu yawmu ummul mu'minin, al-yawmu yawmu Humaira, al-yawmu yawmu Siddiqa binti Siddiq. Hayya bina ila baiti Siddiqa. Moja kwa moja tukienda kwenye nyumba tukufu, nyumba anayokaa mama yetu Aisha, nyumba anayoishi mtume wetu Muhammad. Mitihani iliyompata mama yetu Aisha, mitihani iliyompata As-Siddiqa binti As-Siddiq, ibtila'u sayyidatuna Aisha, ibtila'u ummul mu'minin, ibtila'u As-Siddiqa binti As-Siddiq, ibtila'u Humaira radiyallahu anha. Hakadha yaqulu al-Habib Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha idha ahabba 'abdan ibtalahu. Mwenyezi Mungu anapompenda kiumbe chake Anapompenda mja wake humpa mitihani. Na mama yetu Aisha alipewa mitihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitihani mikali, mitihani mizito. Wayaqulu Subhanahu wa Ta'ala, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wadhani watu ovyo bila ya kupewa mitihani, waseme mimi ni Muislamu, mimi Muislamu, mimi Muislamu, bila ya kuondwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, anadhani mwanadamu atovyo. Lazima madamu waishi ulimwenguni, kuna siku utaingia kwenye mitihani. Utakapoingia kwenye mitihani, basi ujue namna ya kuibeba ile mitihani. Mwana Aisha yuko katika mitihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha ibtulia sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha. Bibi Aisha Mwenyezi Mungu akaanza kumpa mitihani. Limadha ibtulia sayyidatuna Humaira? Kwa nini Mwenyezi Mungu kumpa mitihani mtoto huyu mdogo, kijana ambaye kwamba yuko katika miaka 15? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala ahabbaha, Mwenyezi Mungu alimpenda kumpenda Bibi Aisha. Bibi Aisha ibtulia Sayyidatuna Aisha, mama yetu Aisha alipewa mitihani, ittuhimat fiha bitilka tuhmatu shania afla wa ashna tuhma wa ashna tuhma az-zina wa ashna tuhma az-zina. Mitihani aliyopewa Bibi Aisha, alituhumiwa kwa kwamba amezini, na kuanzia kwa Nabii Adam mpaka kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wake za mitume hawazini. Hakuna mke wa mtume hata mmoja aliyezini. Bibi Aisha akatuhumiwa, akafanywa shaka, akafanywa dhana za kitendo cha zinaa. Allati qadhafaha wa ramaha biha ahlul ifki wal buhtan min almunafiqin alfujjar wa hiya fariya alzalima athima adhima. Na walomsingizia ni kipote cha wanafiki ambao walioshirikiana na Abdullah ibn Ubay bin Salul raisul munafiqina. Falamma kanat sayyidatuna Aisha raji'a min ghazwati Bani al-Mustalaq, alikuwa yuko njiani kurudi katika vita alizokuwako zinazoitwa Banul Mustalaq. Ila almadinati almunawwara, Bibi Aisha alikuwa arudi zake Madina. Falamma wasalat almadina, alipofika Madina, kuingia tu katika mji wa Madina baada ya kukaa nyuma kwenye jeshi na kwenda haja, aliporudi katika haja zake, akija msafara ushakwenda, akabakia pale pale, akasema madamu hawa wamenikosa, watarudi kuja kunifuatia. Yani mwana Aisha baada ya kwenda haja kurudi kwa haja, akipeleka mkono kwenye shingo yake, ile cheni yake haiko, imempotea, na akafahamu kwamba cheni hii ni pale nilipokwenda haja ndiyo iko pale pale. Akarudi kwenda kuifuatia, na cheni hii maskini hata ilikuwa si yake, ilikuwa cheni hii ni ya mwana Ummu Salama, ameiazima kwa Ummu Salama. Akaenda na akaipata ile cheni, akirudi msafara ushaondoka, na akabakia pale pale kwa muda ambao kwamba usokuwa mrefu. Akapita bwana Safwan na akamfahamu kwamba huyu mwana Aisha, maana alimjua kabla ile aya ya kujifunika haijaja, yani kabla nazalat ayat alhijab. Fastarjaa, ay qala, bwana Safwan ibn al-Mu'attal akasema inna lillah wa inna ilaihi raji'un, ili kumwamsha Bibi Aisha, kumwamsha mama yetu. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Fastayqadhat ummuna, mama yetu akaamka. Kuamka mama yetu moja kwa moja, faanakhali rahilata, ngamia akapiga magoti, na mwana Aisha akapanda na akaingia katika sehemu ile ambayo aliyotengewa katika usafiri kama huu. Mwana Aisha asema, wallahi ma kallamani kalma wala sami'tu minhu kalma ghaira istirja'ihi. Bwana Safwan ibn al-Mu'attal baada ya kusema inna lillah wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah, hakuregesha tena kilima chochote kwa mwana Aisha. Msafara ndio kaendelea mpaka walipofika Madina. Walipofika Madina hapo, qala falamma nazalna almadina, mwana Aisha sema tulipoteremka, tulipofika Madina, qala Abdullah bin Ubay bin Salul raisul munafiqin, Abdullah bin Ubay raisul munafiqin, falamma raa Aisha, alipomuona mwana Aisha maa Safwana ibn al-Mu'attal, pamoja na bwana Safwan. Sasa Aisha anateremka kwenye ngamia na bwana Abdullah ibn Safwan na yeye anateremka kwenye ngamia. Man hadhihi? Abdullah bin Ubay bin Salul yaqul man hadhihi, mwanamke gani huyu? Qalu Aisha, akaambiwa ni mwana Aisha. Asema Abdullah bin Ubay bin Salul, hakuna salama leo, hakuna salama. Hakusalimika mwana Aisha wala hakusalimika Safwan ibn al-Mu'attal, yani kwamba wamefanya kitendo cha zinaa. Wa kana awwal man ashaa alhadith alifk Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyu ndiye wa kwanza alianza kutoa habari hizi, ndiye wa kwanza aliyechangaza.
Wannasu yafidhuna fi qawli ahli al-ifki. Mwana Aisha alipofika nyumbani kwake, maskini alianza kushikwa na ugonjwa wa homa. Alishikwa na homa kali, na saa nyingine yatokezea ikiwa mtu atoka safari, ametoka huko ameingia mji mwingine, huwa ile hali ya hewa ikibadilika waweza kupata matatizo fulani. Mwana Aisha akaanza kushikwa na ugonjwa wa homa, na habari inaanza kusambaa, lakini yeye haijamfikia. Fashtakaitu shahra, Bibi Aisha asema mwezi mzima anasikia vibaya. Hina qaddamtu almadina, wakati nilipoingia mji wa Madina. Habari ishafikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mwana Aisha bado hajapata habari. Habari ishafika kwa bwana Abu Bakar babake, habari ishafika kwa mwana Rumman mamake mwana Aisha. Bibi Aisha akaja akapewa habari na mwana Mistah kwamba kuna uvumi kadhaa wa kadhaa ulioenea katika mji wa Madina kwa kwamba wewe umezini na bwana Safwan ibn al-Mu'attal. Pale pale mwana Aisha akamwangalia Ummu Mistah, habari hizi zishamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qalat na'am, kama ndio zishamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Habari hizi zishamfikia babangu? Naam. Habari hizi zishamfikia mamangu? Naam. Ugonjwa ukaanza kuregelea alifube kwa kijiji, ukarudi ugonjwa ziada aliyokuwa nao. Mwana Aisha asema, wa kuntu hina maridtu la adri lutfa alladhi kuntu arahu min rasulillah, niliona mabadiliko baina yangu mimi na mume wangu, niliona mabadiliko baina yangu mimi na kipenzi changu, niliona mabadiliko baina yangu mimi na mtume wangu Muhammad. Sikuona urahimu wowote ambao kwamba alikuwa akinihurumia, sikuona ruhuma zote. Idha nadhara rajulu zawjata, wakati mwanamume anapomtizama mkewe huwa kuna lutfu fulani, kuna urahimu fulani, kuna upole fulani, hasa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya mwana Aisha. Mwana Aisha alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, mpaka siku hiyo aliyekuja sahaba akamwambia, man ahabbu nnasi ilaik, nani anayependekeza zaidi katika watu? Qala Aisha. Mwana Aisha ndiye anayependekeza kwangu mimi zaidi. La, hatukuulizi kwa upande wa wanawake, mina rijali, tunakuuliza kwa wanaume, nani anayependekeza zaidi? Qala abuha, babake. Kwa ajili ukipenda tunda penda na mtiwe. Mwana Aisha asema sijaonapo huruma nilizokuwa nikiziona kwa kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat laula adhanta li, laula adhanta li ya Rasul Allah hatta amrada inda abawai, hunipi ruhusa Mtume niende nikaugue kwa babangu na mamangu? Qala la bas, la bas, Idhhabi, hakuna matatizo, nenda. Mwana Aisha akatoka akaenda kwa babake. Walamma kuntu inda abawayya fa akhbartani Ummu Mastah fabakaitu tilka al-laila. Akaanza kulia alipoingia kwa babake na mamake usiku mzima, hata asbahtu, mpaka alfajiri ikaingia. La yarqa li damun wala aktahilu binaumin, matozi mato yalikuwa hayakosi kumiminika matozi, na mato yangu yalikuwa hayana usingizi. Hatta dhanantu anna albukaa falikun kabidi, mpaka nikadhani kwamba hiki kilio itakuwa matatizo mengine juu ya maini yangu, huenda kilio hiki kikaniharibu maini yangu. Baada ya siku fulani, kwa muda mrefu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunga safari akaenda kumtembelea Bibi Aisha kwa wakwe zake. Akaenda kwa Bwana Abubakar na kwa Mwana Rumman, na akabisha na akaingia. Wa ummuna Aisha fi firashi almarad, na mama yetu Aisha yuko kwenye kitanda cha maradhi, yuko kwenye maradhi yaliyo mazito, maradhi ya homa na maradhi ya kusingiziwa zinaa. Yani ugonjwa wa homa ulikuwa kwake ni ashal min zina. Ugonjwa wa homa alikuwa haufikirii sana kuliko ile zinaa ambayo kwamba aliofikiriwa, zinaa anayotuhumiwa, zinaa aliyosingiziwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa ubavuni mwake. Thumma qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kumwambia mwana Aisha, ya Aisha, ya Aisha, ya Aisha, fa innahu balaghani anki kadha wa kadha, kuna habari iliyonijia ya kwamba wewe umezini. Mwana Aisha matozi yanambubujika. Fa in kunti baria, ikiwa hukufanya kitendo hiki, fasayubri ukillah, Mwenyezi Mungu atakuepushia. Wa in kunti almamti bidhanbin, na ikiwa kitendo hiki umekifanya mwana Aisha, fastaghfirillaha fastaghfirillaha watubi ilaihi, rudi kwa Mungu uombe msamaha na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Fa innal abda idha atarafa bidhanbihi wa taba taba Allahu alayhi, mja akikosa na akirudi kwa Mungu, Mungu anamsamehe. Falamma qada maqalata, alipomaliza maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoka na akaenda akamshauri Bwana Ali ibn Abi Talib. Bwana Ali ibn Abi Talib amelelewa kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Ali ibn Abi Talib akapewa Fatima akawa ndiye mke wake, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ushauri atakaotoa ni lazima utakuwa ni ushauri wa kisawasawa, kwamba pale ni kwao, alafu Mtume amempa mtoto wake, alafu ni ibnul ammi, babake Sayyidina Ali na babake Mtume sallallahu alayhi wasallama Abdullah ibn Abdul Muttalib.
Na Abu Talib ibn Abdul Muttalib, hawa baba mmoja mama mmoja, Abdullah na Abu Talib. Akamtaka shauri wa pili alelelewa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hibu ibn al-Hib, Bwana Usama bin Zaid. Hibu ibn al-Hib, Hib ni Bwana Usama, Hibu ni Bwana Zaidi, Ibn al-Hibbi ni Bwana Usama. Kipenzi, mtoto wa kipenzi. Yani Hibu wa kwanza ni Bwana Zaidi, alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomzaa Usama akawa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni kipenzi zaidi sasa Bwana Usama kuliko Bwana Zaidi. Akawataka shauri watu wawili kama hawa waliolelewa kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Usama anaijua nyumba ya Mtume, maana alikuwa ni mdogo wakati huo alipotukuliwa kulelewa, anaijua nje na ndani. Wastashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashaba, istashara Ali bin Abi Talib, wastashara Hibbu ibn al-Hib Usama bin Zaid, waqala, na akawaambia, innal ladhina ittahamu sayyidata Aisha bilfahisha waja'u biaswa'il kadhibi waman sa'ahum bilbuhtani inna Bwana Ali na Bwana Usama, sisi tukwamba hivi Mtume, inna naqulu la na'lamu li ummina Aisha illa khaira, la na'lamu min ummina Aisha illa khaira, hatujui lolote baina yetu sisi wawili kwa mama yetu huyu isipokuwa tunafahamu ni mambo mazuri. Innama hiya tahira, innama hiya tahira albaria atharu min ma'i samaa, atharu min ma'i samaa. Mwana Aisha tukwambia ya Rasulullah ni mwanamke msafi aliyokando na zinaa. Wallahi tukwambia mwana Aisha ana usafi zaidi kuliko maji ya mvua. Atharu min ma'i sama. Inna naqul la na'lamu li ummina Aisha illa khaira wa innama hiya at-tahira al-bari'a athhar min ma'i sama. Mwanamke mmoja akamuuliza mumewe, mwanamke mwenyewe akamza mtoto akaitwa Aba Ayub. Aba Ayub, asamita ma yaqulu nnas, unsikia watu wanayosema? Kwamba ndio. Wasemaje? Akamwambia, fa Aisha wallahi khairun mink, fa Aisha wallahi khairun mink, mwana Aisha mbora kushinda wewe. Akasoma aya hii huyu bwana mumewe, watala qawluhu ta'ala laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minat bianfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Thumma madha hadath, thumma madha hadath بعد ذلك؟ اسمعوا مني صريحة واضحة وضوح الشمس في ضحاها، ساطعه سطوع القمر إذا تلاها، طاهرة طهور النهار إذا جلاها. فالله سبحانه وتعالى أرسل Rasulan, yani arsala aminu samaa ila amin al-ardi, fi samai aminun wa fil ardi amin, fi samai aminun Jibril wa fil ardi aminun sayyiduna Muhammad. Fanazala aminu samaa lihadhihi aya tutla ila an taquma as-saa, akateremka na aya hii itasomwa mpaka siku ya Kiyama. Iliteremka aya hii, kitabullah natlu au tutla ila an taquma as-saa tabra'uhu li sayyidati Aisha, ambayo kwamba inamweka kando na Bibi Aisha. Mungu awaambia kuwaambia waja wake, awaambia kuwaambia wanafiki, mwana Aisha hakuzini. Innal ladhina ja'u bil ifki, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Subhana, angalia Qur'ani, ile mitihani aliyopewa mwana Aisha ilikuwa si shari kwake yeye, ilikuwa ni kheri kwake yeye, kuangaliwa msimamo, atasimama msimamo aina gani. Mwana Aisha alikuwa kwake fasabrun jamil. Pale pale mwana Aisha ilipoteremka aya hii ndani ya nyumba ya bwana Abubakar, ndani ya nyumba ya mwana Rumman, na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale, wahai wateremka pale ili kumwepusha mwana Aisha na uchafu huu wa zinaa. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwana Aisha, Humaira binti Siddiq, abshiri ya Aisha, abshiri ya Aisha, abshiri ya Aisha, furahi mwana Aisha, imeteremka aya hivi sasa ya kukuweka mbali na zinaa, kwa kwamba wewe huko kabisa na mambo ya zinaa. Mwana Aisha pale pale akafurahi na akaanza kusema, la aqulu lakum illa kama qala Abu Yusuf fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Huyu ndiye mwana Aisha, na yaliyotokezea ndiyo haya, subira alizokuwa nazo, na pale pale akainua mikono na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanafiki wote waliokuwa kwa Madina, wale walioleta uvumi kama huu wakajulikana mmoja baada ya mmoja, na walillahi alhamdu, ikawa ni furaha kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikawa ni furaha kwenye nyumba ya mkwewe Sayyiduna Abubakari, ikawa ni furaha kwenye nyumba ya mkwewe mwana Ar-Rumman mamake Aisha. Wabillahi at-tawfiq. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb alladhi kana wala makan wa huwa ala makanin qabla khalqi al-makan wa lam yataghayyar amma kan علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إذا وحد الموحد الواحد لا يجد في الوجود إلا الواحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله الشفيع المشفع في حشرات في حشرات يوم المحشر، في عرفات يوم المحشر. والصلاة والسلام على نبينا محمد الشفيع المشفع في عرفات يوم المحشر، وعلى آله وأصحابه الطاهرين المخلصين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحبابي، أيها الأحبة الأكارم، ننتقل الآن إلى أمنا عائشة. اليوم يوم عائشة، اليوم يوم الصديقة بنت الصديق، اليوم يوم حميراء. عندما استشار النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه، واستشار علي بن أبي طالب، واستشار حب ابن الحب أسامة بن زيد، وقال: إن الذين اتهموا السيدة عائشة، السيدة حميراء، السيدة الصديقة بنت الصديق بالفاحشة، وجاءوا بأسوأ الكذب، ومن ساعدهم بالبهتان، إنا نقول أنا وأخي أسامة، يعني علي والحب، يعني أسامة ويعني علي وزيد ابن الحب، حب ابن الحب، أنا سيدنا علي وحب ابن الحب زيد، أنا إنا نقول لا نعلم لأمنا عائشة، إنا لا نعلم أو إنا نقول لا نعلم لأمنا عائشة إلا خيرا إلا خيرا إلا خيرا، وإنما هي الطاهرة البريئة أطهر من ماء السماء. فسيدتنا عائشة والله وأنا في منبر الحبيب محمد، في منبر الحبيب المصطفى، عائشة أطهر من ماء السماء. عندما كان النبي صلى الله عليه وسلم في بيت عائشة ونزل هذه الآية الطاهرة لسيدتنا عائشة، فقال سبحانه وتعالى: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه كان توابا. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة أفضل أيام الأسبوع واختصه فيها مجاب مسموع، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة محتوية على كمال الإخلاص والخضوع، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب المقام الأعلى والذكر المرفوع. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الزهد والخشوع. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى في السر والعلن، وجانبوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمع والجماعات، واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه قديما وأمركم بذلك إرشادا لكم وتعليما، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن صاحب الغار وصهر المصطفى صلى الله عليه وسلم خليفة نبيك سيدنا أبي بكر الصديق،
رضي الله عنه.
وارض اللهم عمن فرق بين الحق والباطل وصهر المصطفى صلى الله عليه وسلم خليفة نبيك سيدنا عمر بن الخطاب،
رضي الله عنه.
وارض اللهم ذي النورين والهجرتين صاحب الحياة جامع سور القرآن وصهر المصطفى صلى الله عليه وسلم خليفة نبيك سيدنا عثمان بن عفان،
رضي الله عنه.
وارض اللهم ابن عم الرسول الذي أعطي راية يوم خيبر، فعلي بن أبي طالب حبيب الله، علي بن أبي طالب حب لرسول الله صلى الله عليه وسلم وصهر خليفة نبيك سيدنا علي بن أبي طالب.
رضي الله عنه.
وكل هؤلاء الأربع أصهار النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أدم نعمة الأمن والإيمان في مومباسا يا رب، أدم نعمة الأمن والإيمان في مومباسا. اللهم أدم نعمة الأمن والإيمان في مومباسا ونواحيها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم ارزقنا العافية ولا تفرق بيننا وبين العافية يا خالق العافية، جملنا بالعافية وارزقنا اللهم يا رب. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية وسعة رزق يا رب العالمين. وانظرنا يا رب بعين الرحمة والشفقة وأنت أرحم الراحمين، وتقبل أعمالنا واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله تعالى أكبر. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.